Toka kucheza dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Azam kuibuka na pointi tatu muhimu, pengine mchezo kwa upande wako ulikuwaje na matokeo yalikuumiza kiasi gani?
Mchezo ulikuwa ni mgumu na matokeo yalikuwa ni yametuumiza. Ni moja ya harakati za mpira. Ndani ya dakika 90 haya mambo yote yanatokea. Kuna vitu vingine sio vya kuwapigia kelele sana viongozi. Hasa kama ikitokea timu ikifungwa tu ni viongozi, ni viongozi, ni viongozi. Inawezekana viongozi kuna kitu wanakosea kweli. Lakini sisi ambao ni timu yetu tuige mambo mazuri. Mabaya tukianza kuyasema tunazidi kuharibu zaidi na zaidi na zaidi. Yaani sasa hivi tukisema tuandame viongozi, ina maana utulivu ndani ya klabu utakuwa huko. La maana sasa hivi ni kutulia, tuone viongozi wanaenda kufanya nini.
Kabla ya hapo mchungaji, tuliongea mimi na wewe na ukasema kwa performance uliyoiona kwa Simba dhidi ya Mbeya City, basi katika mchezo ule mngeibuka na angalau kuanzia goli mbili kuendelea.
Lakini nikaja tokea tofauti.
Mbili zikaenda kwa Azam.
Ya, ikaenda kwa Azam. Ina maana zilionekana lakini zimeenda upande mwingine. Maana yake kwa ujumla ni kwamba viongozi waliopo madarakani wa Simba Sports Club tuendelee kuwakumbusha majukumu yao wayafanye ndani ya klabu ya Simba. Lakini tusianze kulaumu sana. Tukilaumu sana sana tutapotea. Hata hapa tulipo patakuwa hali mbaya kuliko hapo mwanzoni. Nisikilize hapa, natumia nani kubwa sana watu waweze kuelewa. Iko hivi. Tukisema kipindi hiki tuendelee kuwataki viongozi, hatutajenga, tutazidi kuharibu zaidi. Tuliosema wameshasikia. Sasa hivi ni kuwapa moyo viongozi wetu ili waendeleze pale ambapo wanajua kwamba ni pazuri na pale pabaya wajue jinsi ya kupanyoosha. Lakini tukiendelea kuwataki kila siku, wao viongozi wafai, viongozi wafai, sio kwamba tunaenda kutenda, ndio tunaenda kuharibu zaidi na zaidi.
Wanafaa.
Kwa ujumla viongozi wamekosea. Kama wamekosea watakuwa wajirekebishe. Sio, umeelewa mpaka hapo? Kwa sababu hakuna ambaye yuko perfect. Kila mtu ana mapungufu yake. Tunapita kipindi kigumu ambacho kipindi kigumu hiki kwa mtu yoyote anaweza kupitia au uongozi wote ukaupitia. Kwa hiyo inapotoka sasa hivi ni kusameana, tuendelee mbele, tuwape support viongozi na tujue jinsi gani ya kufanya ili tuweze kufanikiwa. Lakini tukiendelea kuwataki ni kwamba huko tunakoelekea tutaelekea kubaya zaidi. Kwa sababu na wao wakisema watuchukulie kama sisi tunavyochukulia, Simba atashika nafasi ya tano.
Pengine tatizo kubwa hasa ni nini? Kabla ya hapo watu walikuwa wanalalamika kuhusu Murtaza Ali Mangungu, lakini leo issue imefika kwa Selemani Matola mpaka kwa Ahmed Ally. Pengine shida ni nini kwa familia hii ya wanasimba?
Timu inapokosa matokeo hakuna mtu mzuri. Hata yule anayebeba mipira, yule anayebeba mipira anaonekana sio mtu mzuri. Hata anayesimama getini anaonekana na shida. Yaani kila mtu, hata sio wenyewe kwa wenyewe tunapingana. Timu zimefanya vibaya. Timu ikileta kufanya vizuri ndio umoja unakuja, lakini timu ikifanya vibaya umoja unakuwa haupo. Kila mtu anasema lake. Lakini la muhimu na la maana ni kujaribu kwa viongozi wetu tusiwataki. Ndio kitu ambacho nakikumbusha sana. Tusijaribu kuwashambulia viongozi. Tushawaambia, washajua wamekosea wapi. Tukiendelea kuwashambulia tunaenda kuipeleka Simba pabaya zaidi.
Wanakosea wapi?
Wenyewe wanajua wanapokosea. Wenyewe wanajua na wamejua wapi wamekosea. Lakini tukienda sasa hivi kuwashambulia viongozi tunaenda tunapotea. Sasa hivi inabidi viongozi wa Simba tujaribu kuwapa moyo walipofikia, yaani sehemu ambako wanajua walikosea wapaendeleze mbele ili maisha yaendelee. Lakini tukiendelea kuwataki, hata mimi nimewataki sana, lakini mwisho wa siku najua hii familia yangu. Familia yako ukisema waseme vibaya wazazi wako pamoja walikosea, ndio unazidi kuwapoteza zaidi. Inawezekana hata chakula msipate huko nyumbani. Kwa hiyo mimi narudia tena, kokote viongozi wa Simba pale walipo, washabiki wa Simba na wanachama, sasa hivi tujue tulianguka wapi, tupasawazishe. Na mambo yetu ya Simba yasio kuacha kwa hadharani uchi kiasi hiki. Sisi imefikia tu viongozi tunaweka uchi mno. Sasa hii ni mbaya.
Sasa Ahmed Ally ana tatizo gani?
Ndio hao wote wanawekwa uchi bila sababu yoyote. Sisi tunaona mpaka hivi. Nakwambia yani sasa hivi kinachotokea tunahitaji sana uponyaji ndani ya klabu. Sasa hivi ni uponyaji. Na mimi sasa hivi naendelea kuiombea Simba ili umoja urudi. Hasa wa viongozi pamoja na wanachama. Ule moyo urudi wa kupenda klabu yao. Lakini tusikae sasa hivi kuwataki viongozi, tutapotea mazima. Narudia tena. Kwa hiyo chonde chonde mlipo wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba. Jamani, tusiwache uchi viongozi wetu. Hao ndio viongozi ambao wapo, unamtaka umtake, lakini ndio kiongozi wa Simba kwa sasa hivi.
Mwezi wa kwanza mna uchaguzi wa viongozi, pengine unaona
Ndio ikifika sasa hiyo ndio wanachama sio ndio inabidi sasa wafanye kazi yao.
Je, huyu aliyepo anatufaa ama tuchague mwingine? Wao ndio watakaoamua kwamba ni nani ambaye anaweza akawafaa kwa kipindi hicho. Lakini mimi ninachorudia, narudia tena tena, nimekuita, nimewaita nyinyi hapa mje niwaambie. Kokote mimi rai yangu umoja ndani ya Simba. Watu wasiwaseme vibaya, tusiwache uchi viongozi wetu. Tunawacha uchi mno, tunawasema mno. Hata tukiwasema hivi, je, wapinzani wetu? Sababu wapinzani, kwa hiyo inaonekana sasa hivi wapinzani sio Yanga, na wapinzani sisi wenyewe ndani ya Simba.
Ambao ni Yanga.
Kweli kuna makosa mengi yamefanyika, lakini sio klabu kaiacha uchi kiasi kile. Hapo si watu watakuwa wananielewa. Kweli kuna makosa yapo, viongozi wamefanya makosa, lakini si kuacha uchi vile. Hata Christian Magoli ile kauli aliyotoa kwamba kuna watu na kuna akili, inawezekana wana shida sana, lakini sio kuwasema kwenye public.
Kuna viongozi wa Simba Na kwa nini alifanya vile pengine?
Ndio hicho ninachosemea mimi kwamba ni makosa yale, ni makosa. Unaposema vile hujengi, ile unazidi kutengeneza tatizo. Sio leo. Sio kwamba na viongozi nawatetea, wana matatizo mengi, lakini tukiacha nje, tukiacha tunawasemea nje, tunawaacha uchi viongozi wetu. Ni sawa na wewe familia yako unaenda kuisema kwa watu. Kweli familia ina shida, kuna matatizo makubwa, lakini tunavyozidi kuyataki kuna kusema maneno mabaya mbele ya viongozi na nini na nini. Na mimi nasema kokote pale nilisema vibaya, Mungu anisamehe. Nilisema labda kwa kuhasira, nilisema ile kwa sababu klabu naipenda, nilisema vile kwa sababu ya kutengeneza, lakini na mimi nilinastahili kweli adhabu kwamba nilisema maneno sio mazuri, na mimi niliwataki viongozi.
Unawaomba msamaha.
Na mimi naomba msamaha. Kama kuna sehemu niliteleza, wanisamehe viongozi wa Simba. Ila hapa tulipofikia, wale wasiendelee kuwasema tena viongozi wetu,
Bali waendelee kuisema nini?
Sasa hivi ni kutoa ushauri tu. Sababu ushauri na kumsema viongozi wetu tofauti. Kuna mtu anafikia hatua mpaka anaita majina ambayo sio mazuri. Kuna mtu Wenyewe wanajua maneno ambayo anayazungumza.
Kama yapi?
Oh, mtu fulani. Sasa mpaka leo unamsema Ahmed, Ahmed kosa lake nini? Ahmed Ni msemaji tu, lakini naye ameingizwa kwenye mkumbo huo.
Na yeye ni msemaji. Kwamba hawamtaki.
Sasa unamuuliza huyo mtu humtaki kwa sababu zipi? Eti oh, kwa sababu siri zinaenda. Unajua kwani ni yeye ndo anazipeleka?
Wamejuaje?
Na wamejueje hiyo kitu? Kwa hiyo timu inapofanya vibaya hata mimi naonekana mbaya. Nasema wewe mchungaji unawatetea viongozi. Mimi simtetei kiongozi hata siku moja.
Pengine siri zinavuja kweli, kwa sababu kabla ya hapo msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe alisema kwamba kuna timu inakwenda kufungwa goli 2-0 na ikawa ni ninyi.
Ndio hapo ukirejea tena ninachozungumza kwamba sio kwamba hakuna shida. Ndani ya Simba kuna shida kubwa, lakini hatutaki sasa hivi kuanika mambo yetu tena hadharani na kuanika viongozi wa Simba. Tunapofanya hivi sio kwamba tunajenga, tunazidi kujiharibia zaidi. Kwa sababu kumbuka, hao wanaoambia hawaji kuibadilisha Simba. Ila wanachama ndio wana uwezo kubadilisha Simba ilivyo. Sasa nyie mkiwa tunasema nje mnawachafua viongozi, tunachafuana, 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 tunachafuana. Hawa wanaowachafua huku wanakuja kuijenga Simba, hawaijengi. Wanaojenga ni wanachama wa Simba. Kwa hiyo wanachama wa Simba wasitoe siri zao kiasi hiki kuwaanika viongozi. Mimi ndio kitu ambacho nakipinga sasa hivi, kuanika viongozi kiasi hicho. Sio kwamba nawatetea kwamba wana mazuri, hapana, wana mabaya. Lakini unapowaanika vile ndio mnazidi kuharibu. Kama mliharibu kwa 20%, unaharibu kwa 60%.
Ni mazuri yapi ambayo viongozi wa Simba wanayafanya hivi sasa?
Kuna mazuri wamefanya. Kuna mazuri wamefanya.
Kama yapi?
Mfano, klabu mpaka sasa hivi kuwa kwenye mashindano ya klabu bingwa
ambako sasa hivi mnaburuza mkia.
Haya, kwenye ligi mechi tumefungwa mechi moja. Na kufungwa mechi ni kitu cha kawaida katika ambaye ni Azam.
mbele ya mpinzani
Umeelewa? Ni jambo halitakiwi, ni jambo baya, lakini kwa kipindi hiki hatutakiwi kuanika mambo yetu. Si watu watanielewa, sijui labda watanielewa, sijui. Narudia tena, familia ndani, baba ana matatizo, ni mlevi, anampiga mama, anafanya nini na nini. Huwezi kutoka nje kwanza kuambia watu baba anampiga mama, baba jana hatujala, sio na nini. Wale watu hata Wale watu kuna sehemu ya kusemea.
akasemee wapi? Kama ipi?
Ni ndugu na waita ndio wanachama wa Simba. Hao ndio wanaweza kuzungumza mambo yote kama hizo. Lakini ukiendelea kumsema babako vibaya, watu wanakuambia angalia baba lake, sio nini na nini na nini, mpaka wale watu wa nje ambao hawezi kukuletea solution ndani.
Wanajua siri
Wanajua siri zenu ambao solution haiwezi kukupa. Unajua afadhali mtu ajue siri ya kwako wewe ambaye anaweza kukupa solution. Ndio maana hata wanawake mara nyingi sana napenda kuambia tabia kwamba usipende maneno kuyasema nje. Ukisema nje yule mtu anaweza kukupa solution yoyote. Unakuta huyu mtu hawezi kumpa solution sana sana kuyasikia na kumsema vibaya na sifa yako kuharibika. Lakini kuna mtu wa ndani ambao ukimueleza hayo mambo atayasikia na atatoa solution. Ndio hilo ambalo tunasema ndani ya Simba.
Kila mtu anataka viongozi wafai, kweli wafai. Inawezekana kweli wafai, lakini tu mambo yetu
Na ambaye hafai zaidi ni Murtaza Ali Mangungu na hawamtaki.
Ni maneno ambayo anazungumza kwamba hawamtaki nani? Mangungu. Na kweli Mangungu anaonekana ana weakness kubwa. Lakini sio kuyasema mbele za watu. Kwa nini Yanga wana matatizo? Yanga wana matatizo mengi. Lakini wanayafunika. Wanazungumzia mazuri. Wachezaji wao wana matatizo mengi tu na hawana timu mwaka huu.
Na ndio mpaka sasa mnasema uongozi wa Young Africans uko vizuri lakini timu hawana.
Umeelewa? Hawana timu lakini umeona wanavyoipamba timu yao. Wanaipamba kwamba wana timu nzuri. Na kweli inaenda inashinda, wanaipa spirit, sio na nini. Wachezaji wao wanawapa moyo. Sisi kazi yetu kuzomea. Tumemzomea kocha leo ondoka. Juzi Matola kazomewa, wachezaji wanazomewa.
Hawamtaki Matola tena.
Matola amezomewa. Wachezaji wanazomewa. Viongozi wanazomewa. Sasa watahemea wapi hao watu?
Wewe kama mchungaji unatamani kuona Matola akiendelea kuwa kocha na pengine apewe ukocha mkuu ndani ya wekundu wa Msimbazi?
Mimi siwezi kumwadhibu kwa mechi moja. Angepewa muda, kwa sababu hata hao makocha angekuwepo wa kigeni, kufungwa unafungwa.
Walikuwa wanasema wanampima zaidi ya timu kubwa kama Azam.
Hapana, ile ni kumtega, ni kumuumiza. Cha kufanya viongozi wenyewe ndio wanajua. Mimi naweza nikapanga, lakini viongozi wakawa na jawabu zaidi. Mimi kilichonisababisha nikawaita, nachorudia, watu waache kuwasema vibaya viongozi, imetosha. Kama kusikia wamefanyaje? Wamesikia.